Katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Amen.
Waraka wa pili wa Wakorinto mlango ni ule wa 7 mstari wa 5 hadi ule wa 12. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito, wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yenu na maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufurahi. Kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili mpate hasara kwa tendo lenu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Maana angalieni kuhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu, naam, na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na hofu, naam, na shauku, naam, na kujitahidi, naam, na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo hilo. Basi ijapokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu, wala si kwa ajili yake yeye aliyedhulumiwa, bali bidii yenu kwa ajili yetu ipate kudhihirishwa kwenu mbele za Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana.
14. Hosea 14 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ee Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu, kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatatupanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Omba tutulie na kuomba. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa ajili ya siku hii ya leo uliotupa sisi watoto wako kukuabudu na kukutukuza daima. Nakusihi sasa Roho wako Mtakatifu awe juu yetu, akitupa kutafakari ujumbe wa neno lako hili la uzima, ili lipate nafasi katika maisha yetu. Tuongoze njia ipasayo, njia ya toba, kukuishia wewe, ili nasi watoto wako tukawe sehemu ya watakaourithi uzima wa milele. Endelea kuzungumza nasi e Bwana, kutufundisha kweli yako, na kweli hii tuweke huru katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni kama lilivyokwisha kusomwa kutoka kitabu cha Nabii Hosea mlango ule wa 14 mstari wa 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Nabii Hosea mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Narudia tena kusoma maneno haya, nami nasoma katika jina la Bwana. E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu, kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hata tuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Wapendwa katika Bwana, katika ibada hii ya leo tunapata fundisho kubwa. Fundisho ukiangalia kwenye kichwa cha kalenda yetu kinaonyesha juu ya wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Wema wa Mungu ni kama Ndio unaotuangaza tuendelee kutubu na kumwelekea Mungu wetu. Na katika Jumapili hii mwaka uliopita lilihubiriwa somo lile kutoka Injili ya Luka juu ya habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu ambaye tunafahamu habari yake, alichukua mali zake akaondoka, akaenda nchi ya mbali, akazitumia mali zile na makahaba, na mali zile zikaisha. Zilipokwisha ndipo sasa kumbukumbu ikamjia. Wakasema alipozingatia moyoni mwake juu ya furaha iliyoko kwa baba yake kule nyumbani, akasema lazima niondoke niende. Kwa hiyo kilichomfanya mtoto yule katika kupotea kwake arudi ni ule wema wa baba ulioko pale nyumbani. Akasema sasa nitaondoka nirudi. Na kichwa hiki kinakuja mwaka huu kinatujia na somo hili kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea. Wema wa Mungu watuvuta tuweze kutubu. Ule utamu wa nyumbani ndio unaotuvuta tupate kutubu, kurudi nyumbani kwa baba, yeye aliye mzazi wetu. Habari ile ya mwana mpotevu ina mambo mengi pale ukisoma, mambo mengi. Kijana aliondoka na fedha akaenda akazichezea, na sasa zilipokwisha hata wale aliochezea nao zile fedha hawakumkumbuka tena. Hawakumkumbuka tena. Lakini wakati ule tunaambiwa alikuwa kwenye mikono ya makahaba. Kwa kuwa na fedha, ukiwa na fedha kwenye hiyo mikono ya makahaba, ukiwa na fedha watakujia. Inawezekana kwa kuwa alikuwa na fedha, hata wakati wa kula chakula alikuwa anafanya kulishwa. Kulishwa. Wasambaa wanasema kugejewa. Yaani ule ugali huwezi ukachota mwenyewe, utatageziwa, unafanya kupewa kwa sababu ana fedha. Mali zilipokwisha, kijana akahangaika. Akaanza kuhangaika mpaka akala na nguruwe. Katika mazingira yale ya kula na nguruwe, wema wa baba kule nyumbani ukamgusa moyoni mwake. Akasema ni wangapi walio watumishi kule nyumbani wanakula, tena wanakula na kusaza. Ni heri niende kwa baba nikamwambie baba, nifanye tu mimi kama mjakazi tu hapa nyumbani. Furaha ya nyumbani ikamvuta. Wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo penye jambo kubwa siku ya leo. Nyumbani kwa baba, kwenye hiyo furaha hiyo kuna tuvuta tutubu. Na tunapewa somo hili la ajabu sana kutoka kitabu hiki cha Nabii Hosea. Nabii Hosea ni miongoni mwa manabii wa Agano la Kale ambao wanaitwa manabii wadogo. Kuna manabii wakubwa na manabii wadogo kwenye Agano la Kale. Sasa kitabu cha Hosea ni miongoni mwa manabii wadogo, wakina Obadia, wakina Amosi, wakina Habakuki. Hao ndio manabii wanaoitwa manabii wadogo. Manabii wadogo si kwa udogo wa ujumbe wao, lakini kwa udogo wa vitabu vyao. Vina hata sura zake ni chache. Hiki kina sura 14 tu, kingine kina sura 6, ndio unaitwa udogo huo. Lakini wale manabii wakuu ni wakina Isaya, ana sura 66, wakina Yeremia, wakina Ezekieli, hao ndio wanaitwa manabii wakuu. Lakini ujumbe wao ni mmoja. Lakini ujumbe huu wa nabii Hosea ni wa pekee sana. Na ukisoma hii milango yote 14 katika kitabu cha nabii Hosea, utaona mambo makuu mawili tu yanayozungumzwa kwa namna tofauti tofauti. Jambo la kwanza ni juu ya dhambi na hukumu itakayokuja. Dhambi na hukumu. Lakini jambo jingine ni upendo na huruma. Yote yanaonekana katika kitabu hiki. Na niwasihi Wakristo wenzangu wa usharika huu, kwa kuwa kitabu hiki kina sura 14 tu, Mkakisome ukirudi nyumbani. Watakaosoma wanyooshe mikono. Sura 14 sio nyingi, sio nyingi. Kaa pale nyumbani ukisoma hata mbili, kesho tatu, utaona habari za pekee sana, maana hatuna muda sana wa kujifunza sana katika kipindi hiki, ibada yetu ni fupi. Kasoma tena, soma kwa uaminifu. Niliwaambia hata wakati uliopita hapa, yule mchungaji aliyepata shida aliwaambia washarika wake wakasome Injili ya Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8, wakaenda wakasoma. Na Jumapili iliyofuata wakauliza, jamani washarika, aliyesoma Injili ya Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 18 ni nani? Karibu usharika mzima walinyoosha mikono. Kidogo mchungaji azimie pale mbele, maana Injili ya Marko inaishia mlango wa 16. Lakini washarika waaminifu wanaosoma walipata mpaka wa 17 wakosoma. Na wasihi washarika wangu wa Makorora mkasome milango hii 14 ni michache ya kitabu hiki. Maana tusiposoma neno hili la Mungu hatutaelewa ile kweli. Ukisoma milango hii 14 ya kitabu hiki cha Hosea utakutana na mambo haya makuu mawili, habari ya dhambi na hukumu yake, lakini upendo na huruma. Hayo utayapata katika milango hii. Na labda nieleze hilo kwamba Hosea ni miongoni mwa manabii ambao walipata shida katika maisha yao sana. Maana alipokaribia kuoa Hosea, anatafuta mchumba, akaambiwa na Bwana, Hosea, ukaoe kahaba. Uende mtaani ukikuta mwanamke kahaba, huyo ndio mke wako. Kwa mtihani mkubwa kwa Hosea. Hii inapatikana pale mlango wa kwanza, ndio maana anasema mkasome. Na akamuoa yule mwanamke kahaba. Lakini anataka kuleta picha ya pekee sana, picha ya pekee sana ambayo tunaiona katika kitabu hiki, kwamba kumbe anayetajwa kahaba sio kahaba tu, bali ni wale wote wanaoabudu miungu mingine, wanaoabudu sanamu, wanaotoka kwa Mungu Baba aliyetuokoa kutoka katika utumwa, wanaokwenda huko, hao ndio wanaokwenda kwa makahaba. Kwa Hosea alipewa jambo hili, mtihani huu mgumu, na akaishi nao. Lakini katika mawazo yake yote aliona jambo hili kwamba kuna dhambi na hukumu, maana dhambi lazima ihukumiwe, lakini kuna upendo wa Mungu na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio mahali pa kujifunza jambo kubwa sana. Hosea aliishi na maisha ya jinsi hiyo ya kuishi na kahaba katika maisha yake, lakini akitaka kuona haya, na ndio maana katika kitabu chake hiki ameyakaza mambo haya makubwa. Aliishi na mwanamke yule katika maisha yake yote, huku akiendelea kumtegemea Mungu. Na lengo kuu sasa la nabii huyu ni kuonyesha kwamba wema wa Mungu hauishi, unaendelea tu. Wema wa Mungu ni endelevu. Hata pale tunapoanguka sisi kama wanadamu, bado Mungu anatupenda na wema wake unatuvuta tu siku zote kwenda mbele zake. Lakini kwenda mbele za Mungu ni kwenda kwa toba ya kweli, kutubu. Ndio kichwa cha leo kinaposema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Na hapa tujifunze mambo machache katika somo hili. Jambo la kwanza katika somo hili ambalo unaliangalia ni kama mkazo mzima wa kitabu cha Hosea ni kwamba Mungu anapenda watu watubu na kumrudia yeye. Watu watubu na kumrudia yeye. Hili ni jambo kubwa kwako na kwangu, ndugu yangu, kutubu na kumrudia. Potelea mbali kama umeanguka katika dhambi, umeanguka mara ngapi katika dhambi, hiyo haijalishi. Lakini je, umekumbuka nafasi ya kutubu na kumrudia yeye ambaye wema wake unatuvuta? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza katika ibada hii. Kutubu na kumrudia. Wema huu wa Mungu unaotuvuta tuukubali na kuupokea na kuchukua hatua za kumrudia yeye kwa toba Lakini jambo la pili ni kwamba huu wema wa Mungu ndio taa hasa, ndio hiyo taa inayotumulikia mioyoni mwetu, ndio itakayotujulisha kwamba hapa tuko katika matope, tuamke katika matope hayo, tumrudie. Kama mwana mpotevu alivyotambua nyumbani kwa baba yake kulivyo na mambo mengi mazuri, akaondoka. Kutubu, wema huu wa Mungu ndio taa inayomulika na iendelee kumulika katika mioyo yetu. Na taa hii usiizime. Kama taa hii inagonga moyoni mwako kwamba unaanguka katika dhambi, basi kumbuke kuacha dhambi na kutubu, kumrudia Mungu. Lakini jambo la mwisho niliseme hapa, tunaloona hapa ni kwamba kutubu ni maamuzi binafsi. Maamuzi binafsi. Hatuwezi kutubu kwa pamoja kwa ujumla wetu, lakini kutubu ni maamuzi binafsi. Ndio maana hata katika ungamo letu la dhambi tunapoanza ibada pale mwanzoni kwenye liturujia yetu, namuungamia Mungu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Ni jambo binafsi. Kwa lazima wewe katika nafsi yako uchukue nafasi hiyo ya kutubu. Ndio maana vijana wetu wa Kipaimara leo mnapopokea wajibu wenu wa kusimama katika imani yenu ya Kikristo, mnapewa jukumu sasa la kusimama wenyewe na kutambua kwamba kutubu ni jambo binafsi. Kila mara muwe tayari kusogea mbele za Mungu na kutubu yale yote ambayo mnaona hayampendezi Mungu. Na mtakavyofanya hivyo, mtakapoyatenda hayo, mtakuwa mmemgeukia Mungu wenu na wema wake utaendelea kuwafunika katika maisha yenu. Dhambi imezaa matunda mabaya, matokeo mabaya katika maisha. Na sisi Wakristo mahali pengi kama wanadamu tumeanguka katika dhambi na kuishikilia dhambi sana, na imetuingiza katika shida kubwa. Hata pale ambapo wema wa Mungu unatuangazia tuache mabaya, wengine wameendelea kung'ang'ania dhambi na dhambi imetufikisha mahali pabaya. Tusikilize sauti hii ambayo inakuja kwa kinywa hiki kupitia Nabii Hosea kwamba tukubali kuacha yale yasiyofaa, maana ni sauti ya Mungu inatujia. Dhambi ina utamu wake, lakini tunapaswa kuiacha na kumgeukia Mungu wetu. Nakumbushe habari ile ya ule mama, yule baba mmoja, yeye niliambiwa ni kabila la Wakinga. Unajua tuna Wakinga hapa na Wabena na watu mbalimbali, lakini yule alikuwa Mkinga. Sasa Mkinga yule alikuwa mtu mzuri wa kutafuta asali katika msitu. Tafuta asali msituni, ameenda msituni, amepata asali, amebeba debe lake la asali. Sasa kumbe kwa ajili ya kagizagiza kalikoingia kule msituni, wakati anatembea kumbe kuna shimo hakuliona, akatumbukia. Mkinga na debe lake la asali wakatumbukia katika shimo. Sasa akapiga mayowe, akapiga mayowe, jamani, kama kuna mtu anapita huko tafadhali nahitaji msaada niokolewe. Watu wakafika pale wakasikiliza. Bahati nzuri walikuwa na kamba nzuri, wakamtupia Mkinga yule kwenye shimo. Akamwambia, sasa mpendwa wetu, naomba upokee kamba hiyo, lakini kutokana na uzito wako, kamba hiyo sio nzito sana, haitaweza kukubeba wewe na debe lako la asali. Sasa uchague mambo mawili. Ufunge hilo debe lako kwanza, ulitoe litoke nje. Likishatoka tutakurushia kamba tena, halafu na wewe sasa tutakuvuta utoke. Lakini wewe Mkinga, debe lako la asali kwenye kamba hii haitawezekana. Mkinga akamwambia, kama ni hivyo acheni, lakini kuacha debe langu la asali mlichukue huko juu halafu muondoke nalo, mimi sikubali. Wakambembeleza sana, akamwambia, kama ni hivyo basi acha asali ndani ya shimo, liache, kamata Kamba tukutoe. Mkinga akafikiri, nitoke nje niache asali yangu ndani ya shimo, haiwezekani. Wakambembeleza lakini ikashindikana. Baadaye wakamwambia basi tunaondoka. Na walipoondoka mvua ilinyesha usiku ule na shimo likajaa maji. Mkinga na debe la asali wakaishia ndani ya shimo. Labda kwa kuwa hakutajwa Msambaa hapa, watu wanasema ni hawa Wakinga. Kwa kuwa hakutajwa Mchaga hapa wala Mpare, wanasema ni hawa. Lakini jambo hili ndugu zangu, sisi tunaishi katika dhambi na utamu ule wa dhambi unaambiwa unatakiwa kuokolewa wewe. Aidha uisarende hiyo dhambi kwamba sasa naiacha, nafuatana na huu wema wa Mungu, hii kamba niing'ang'anie nitoke nayo, naacha huu uovu nitoke, hata kama unapendeza kiasi gani. Inawezekana ni wewe na mimi katika makabila yetu, katika maisha yetu tunavyoendelea kung'ang'ania dhambi. Tuache kung'ang'ania dhambi na kuisikiliza hii sauti. Maana leo ujumbe wa leo unakuja moja kwa moja ukituambia habari ya toba. Ni mara chache sana tunaambiwa habari ya toba katika mahubiri yetu, lakini leo unatuambia habari ya toba, kuacha yale yasiyofaa katika shimo, tutoke. Tusifanane na yule mama mmoja nimekutana naye, yeye ananishuhudia kwamba nimejitahidi, nimeshaacha hizi dhambi nyingi, nimebakiza mbili tu. Kwamba hizo mbili baba, kila nikiamua kuacha bado zinanirudia hizo mbili, bado hizo zinanisumbua. Maisha yetu ya kuacha na kumfuata Yesu Kristo ni kuacha vyote visivyofaa na kumfuata yeye bila kuhesabu, kuacha yale yasiyompendeza Mungu. Na Nabii Hosea katika wito wake huu wa watu kuacha dhambi analeta ile sura halisi ambayo inaonekana kwenye mstari wa 3 pia wa somo hili. Sura halisi ya watu kumwacha Mungu na kuendelea na miungu mingine, miungu isiyofaa, ambao ndio ukahaba alioonyeshwa picha katika familia yake ya kuoa kahaba. Watu kumwacha Mungu wa kweli na kufuata miungu isiyofaa. Na dunia siku hizi imejaa watu ambao wamemwacha Mungu wa kweli. Amri ya kwanza inatufundisha, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, na hivyo kuendelea. Watoto wetu wamejifunza amri hizi, lakini watu siku hizi wamejiingiza katika shida hiyo. Wakristo wanajiingiza katika shida. Kristo ndio wanaoabudu miungu, wanaoabudu sanamu, wenye hirizi wanaingia ibadani na hirizi. Nilikutana na ule msharika mmoja, yeye ana hirizi 7, amepewa na mganga wa kienyeji hirizi 7. Moja ni ya kuvaa Jumatatu, nyingine ni ya Jumanne, nyingine ni ya Jumatano, yani za siku 7 za wiki. Ningekuwa mimi ningekuwa ninazining'iniza mahali naandika kabisa hapa ni Jumatatu, hapa Jumanne, kuendelea. Na amepewa masharti, kama ikatokea siku akasahau, amechukua hirizi ya Jumanne kumbe ni Jumatatu, amekwisha. Masharti magumu aliyopewa. Yaani hata kama yuko kwenye safari anakwenda Lushoto, amefika Korogwe, akagundua kwamba nimebeba hirizi ya Jumatano, kumbe leo ni Jumanne, anageuza safari, anarudi kuchukua hirizi sahihi ya siku hiyo. Ndio masharti aliyopewa. Miungu mingine watu wanaiabudu. Sasa nilipokuwa pale Dar es Salaam mwezi uliopita, nikaambiwa kwamba hirizi zenu za zamani zimepitwa na wakati, kuna hirizi za kisasa. Mnakumbuka hirizi zetu za zamani? Hirizi za zamani utakuta wamekuwekea hapo midomo ya kuku, wamechukua hapo nywele za maiti, kitambaa cheusi cha sanda kimefungwa fungwa hapo, ndio hirizi. Hirizi za kisasa sio hizo, lakini watu wanaziabudu hirizi hizo. Hirizi za kisasa Ni chumvi ya upako. Chumvi ya upako. Watu wanaiamini hiyo chumvi ya upako. Mafuta ya upako. Hayo. Hayo. Labda baadaye tusimame pale mlangoni wachungaji tukague mabegi ya kina mama hapa. Unaweza ukakuta kuna mafuta ya upako ndani ya begi. Unaweza ukakuta. Ndizo hirizi za kisasa hizo. Zamani zile ilikuwa ni kitambaa cheusi. Sasa hivi sio kitambaa cheusi, ni kitambaa kizuri cheupe chenye picha ya nabii. Ndivyo wanavyotembea navyo Wakristo wa siku hizi. Hosea anapewa ujumbe huu kwamba watu wanamwacha Mungu wa kweli, maana wanaziamini hizo kuliko wanavyomwamini Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, najua maneno haya yanachoma sana, kwa sababu hata hivi majuzi tu tumekanyaga mafuta huku Tanga. Najua tena alipokuja yule mtu akukanyagisha watu mafuta hapa, hata makanisa yalikuwa tupu, watu wote wakakanyaga mafuta ya upako. Kule Moshi wengine walikufa kwa ajili ya mafundisho haya potofu, tunaita mafundisho potofu. Na nashukuru vijana wangu wamefundishwa mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Watu wameingia katika shida. Tumetoka katika kumtegemea Mungu wa kweli na kutegemea miungu iliyokufa, miungu ambayo haiko hai. Madanganyo haya yanapotujia sasa, tukasimame imara kuitetea imani ya kweli, imani yetu katika Yesu Kristo aliyejifunua katika maisha yetu. Tuendelee kumtegemea bila kuyumbishwa na mafundisho yanayotujia katika nyakati hizi, maana vinakuja vingi ambavyo viko kinyume na neno la Mungu. Fimbo za upako, watu wanachapwa viboko vya upako ili waingie ibadani. Tuliona wale wanaoteseka, watu wanateseka sana. Wanachapwa viboko vitatu pale mlangoni, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndipo wanaingia ibadani. Na washirika wanakubali mambo haya, Wakristo. Ukiangalia utafikiri Wakristo kidogo siku hizi kama kichwani haziko vizuri sana. Maana kila kitu kinachokuja tu watu wanafuata. Sasa watu wamegeukia, sasa wanaabudu miungu ambayo Hosea anaikemea leo. Watu wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu kwa sababu ya kudanganywa na mafundisho potofu. Hosea katika ujumbe huu anasema, Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu. Kazi ya mikono yetu ni ule Mungu wa kuchonga. Hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndiye miungu yetu. Hatutafika hapo. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Mungu atujalie, ndugu zangu wapendwa, washarika wa usharika wa Makorora, na sisi sote tulioko katika ibada hii, kwamba tumtegemee Mungu pekee aliyejifunua kwetu katika Utatu Mtakatifu, katika yeye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuendelee kumtegemea bila kuyumbishwa na haya yanayojia dunia katika nyakati hizi kwa ajili ya manufaa tu ya watu wengine. Tusimame katika kweli yake, na huu wema wa Mungu ambao unaangaza katika mioyo yetu, basi utuguse tupate kutubu, na tunapotubu tuache yale yote yasiyompendeza, ili baada ya maisha haya nasi tukaurithi uzima wa milele. Amen. Tutulie na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ujumbe wa neno lako kupitia kinywa cha Nabii Hosea kwamba kwa Baba kuna furaha kuu. Tuache yasiyopendeza, tumfuate Baba tukaurithi uzima. Endelee kuwa pamoja nasi, ukitufunulia yaliyo makuu katika neno lako la uzima, tukaijue kweli yako, tukakutambue na kukuelekea wewe. Shetani anapotujia kwa njia hii na ile, tuvute kwa wema wako, tukugeukie na kuishia wewe, ili baada ya maisha haya tukaungane na wateule wako wote tukaurithi uzima. Endelea kuzungumza nasi kwa lugha nyepesi kupitia somo hili, ili sisi tuvutwe na wema huo na vizazi vyote vinavyotutegemea na kutufuata. Mwisho wa maisha haya tukaurithi uzima wako uliotuandalia.
Na wateule wako wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Twaubeba msalaba, twainua juu, huu ndio ushindi wetu maishani mwetu. Twaubeba msalaba, twainua juu, huu ndio ushindi wetu maishani mwetu. Tukipanda milima nako mabondeni, hatuogopi kitu, tunao ushindi. Tukipanda milima nako mabondeni, hatuogopi kitu, tunao ushindi. Baba tunaomba utusaidie, tuishike imani ndiyo ngao yetu. Mungu Baba tunaomba utusaidie, tuishike imani ndiyo ngao yetu. Tukipanda milima nako mabondeni, hatuogopi kitu, tunao ushindi. Tukipanda milima nako mabondeni, hatuogopi kitu, tunao ushindi. Tukipanda milima nako mabondeni, hatuogopi kitu, tunao ushindi. Tukipanda milima nako mabondeni, hatuogopi kitu, tunao ushindi.